Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, ushujaa unaweza kujitokeza katika namna mbalimbali. Katika kufanya kazi kwa bidii na kujitoa kwa taifa lako, bila shaka ni namna iliyo dhahiri ya ushujaa. Hivyo basi nitakuwa sijakosea nikisema Lawrence Mafuru ni mmoja wa mashujaa wa taifa letu. Yamesemwa mengi hapa na tumesikia. Alikuwa na mchango mkubwa kwa taifa kupitia sekta binafsi na hata sekta ya umma, hivyo ameacha pengo kubwa. Ndugu yetu Lawrence alifanya kazi kwa umahiri na weledi wa hali ya juu katika sekta binafsi na sekta ya umma, na kote huko ameacha alama chanya zisizofutika. Tumesikia hapa kazi aliyofanya akiwa msajili wa hazina, lakini pia nafarijika kwamba vuguvugu lile alilolianzisha limekuwa na mchango mkubwa kwenye mageuzi makubwa tunayoendelea nayo chini ya ndugu yetu Mchechu kwenye uendeshaji wa mashirika ya umma, na mageuzi hayo yameanza kuleta matokeo chanya. Kutokana na sifa zake za ubunifu, uchapakazi na weledi, nilipokabidhiwa dhamana ya uongozi wa nchi yetu kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2021, Lawrence alikuwa mmoja kati ya washauri wa karibu sana waliojitolea bila kuteuliwa. Alikuwa ananishauri mengi, na hivyo niliamua kumteua kwa kamishna wa sera katika iliyokuwa Wizara ya Fedha na Mipango. Lakini mwaka mmoja baadaye nilimteua kwa katibu mkuu katika wizara, naibu katibu mkuu katika Wizara ya Fedha anayeshughulikia uchumi na sera. Aidha, nilipofanya uamuzi wa kuirejesha Tume ya Mipango ili tuweze kuwa na chombo kimoja kinachoratibu mipango ya nchi yetu, mipango ya kitaifa, nilimuona ndugu Mafuru kuwa ni mtu sahihi kwa ajili hiyo au kwa ajili ya kazi hiyo. Nataka niseme hapa sikuwa nimekosea. Hivyo mwaka 2023 nilimteua kwa katibu mtendaji wa Tume ya Mipango, nafasi aliyoishika hadi kufikwa na umauti wake. Ndani ya mwaka mmoja tu wa utumishi wake kama katibu mtendaji wa Tume ya Mipango, ndugu Mafuru aliweza kuweka mifumo ya kitaasisi ikiwemo kuajiri watumishi wote muhimu na hata kufanikisha Tume ya Mipango kuweza kufanya kikao chake cha kwanza mnamo tarehe 29 Mei 2024. Lakini yale aliyoyafanya ndani ya Tume ya Mipango yameelezwa vizuri hapa na Dr. Milanzi ambaye ni naibu katibu mtendaji wa tume hii.